Mtu wa maana sana. Huyu ni mwanamuziki. Mama, za saizi mama. Bado mpo?
Tupo.
Mambo vipi?
Ah, fresh kabisa.
Kama kawa.
Yaani kama kawizi.
Umekuwa ukinitumia message sana, yani inakuwaje ile? Mimi unanichanganya pale.
Zile message zinatumwa kutokana tu ni mimi nimesoma zile shule maalum.
Za kuandika. Kwa kuna message unaandika mwenyewe au kuna message unatuma maelekezo?
Message naandika mwenyewe mara nyingi.
Umeona hiyo? Huyu utakuja. Eh? Unajua kuna muda unanichanganya wewe. Wewe hivi kwanza ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuongee live. Watu wote tuko hapa jamani. Swali jepesi, sijui kama shemeji anasikia. Yaani wewe shemeji ulimpendea nini kwanza?
Cha kwanza sauti.
Shemeji njoo kwanza tusikie hiyo sauti. Wewe ukuona mwanya huu? Njoo. Wewe vipi? Mambo. Mambo vipi?
Poa.
Hiyo.
Hiyo hatari hiyo.
Hivi umeshasikia sauti kweli wewe? Eh? Umejitahidi. Vipi bwana? Bwana, tangu tumefanya show iliyopita, tuna zaidi ya miezi mitatu kama sikosei, mitatu minne.
Mitatu na nusu.
Mitatu na nusu. Huyu bwana hapa aliahidiwa vitu vingi sana na watu. Kuna watu ambao walimwahidi pesa taslim, kuna watu walimpa, walisema watamwajiri mke wake. Shilole alisema atakuajiri. Nasikia ukaikataa ajira fundi wewe. Aku Shilole huyo, unaona?
Hakupiga hata simu.
Yaani Shilole kuna vitu mimi naona Mungu amsaidie adumu kwenye ndoa yake mke. Yaani kuna vitu anafanya, yani unaweza kuona jamani huyu ni wa kuishi naye. Coditech waliahidi kukupa free na namlipa milioni 18. Mimi huwa nafanya ile milioni, natafuta mkeka natengeneza odds ya 20 na usukuma ile milioni, ikija nakuja milioni 20 na mzidi yule. Mtala simple. Ikizama nakuwa nimefanya kazi bure. Simple. Na beti kupitia Wasafi Beti humo humo. Kwa hiyo nakuwa nimetoa kwa Shabani nimerudisha kwa Shebe. Diamond atakuja kunimaliza jamani. So zipo zawadi nyingi hapa na muda unapozidi kwenda watu watakuwa na request hapa, tutakuwa tunasema zawadi gani zingine ambazo umepata. Lakini kwa sasa hivi kutoka Coditech tuna pressure cooker na flyer cooker, sijui flyer na flyer.
Poa.
Mama utaenda nao wao watakufundisha Coditech namna ya kuweza kuvitumia hivi vitu. Usimuunguzie mume wako vitu vyake.
Sawa.
Au ni vya familia?
Hata familia wanatumia.
Uko unasemaje?
Mimi kaka, katika hizo naomba dakika 2.5 tu nizitumie mimi na DJ wangu.
Dakika 2. Jamani, mnaruhusu? Watu wanakukubali. Hivi wanakukubali wakuonea huruma. Taokota mtu wa maana kabisa. Okay, tusipoteze muda. Tusaidiane Coditech. Hizi zawadi mpe pale aende nazo mama. Hela ya kubebea hizi. Hela ya kubebea hizi zawadi. Bosi wa CRDB huyo hapa. CRDB Bank, unakumbuka benki ni Bank, atakupa hela hapo. Atatuma vijana wake wakulipie kenta ambayo itabeba hizo zawadi zako zote kuzipeleka mpaka nyumbani. Sawa mama? Usiwe na wasiwasi wowote. Tunakupa dakika 2.5 ili wewe na DJ. DJ ushampanga?
Kabisa.
Okay. Jamani, dakika 2.5 kisha tumuite mchekeshaji anaofuata. Leo tumewaomba Mlimani City twende mpaka saa 8 kwa sababu ni holiday, au sio bwana? It's a holiday. Okay.
Asante DJ, tusiwe wasemaji sana.
Analia, amerudi analia, huruma anatia Kitu gani? Haya mapenzi ni kitu gani? Hadi wangu sura ya babi anataka kucheka kurudi kwa tena, akikatika kidogo na data na mwita sheri, akitikisa lote napiga kelele sherehe, ati unajifanya bingwa wa kupenda, kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda, na una sifa ya kuogopa kama defender. Oh, kuwa na subira, usiwe na pupa ye. Mola kakuumba pasipo kengele, ukimwomba yeye atakusikia. Tia bidii baba, usiwe na mapepe, punguza mapepe mama sio kama kila mwanamke kienda baa ni malaya, sio kila mwanamke akiingia baa anachuza. Wapo endao baa ni kwa starehe zao binafsi, wengine waingia baa kwa kumuona wa kuzima. Wapo endao baa wana mapenzi na Baba Levo kwenye pochi zao, wana pesa zao za matumizi, hela za kula, hela za kunywa, wanasafiri wakirudi majumbani kwao. Lo, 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 mama. Kwanza ninashukuru wazee wa Mlimani kwa zile sapoti zenu mnazonipa wa kuzima. Shukrani pekee zimwendee Baba Levo Chawa. Wewe ni binadamu, una utu, una sapoti vipaji vya kama sisi wanyonge. Jamani, tumupigie makofi kidogo Baba Levo asiyopiga chawa, asiyepiga chawa. Sasa nashukuru sana wazee mlinasapoti friji hili atatumia mke wangu. Ninashukuru maisha yangu mmerahisishia sasa, nisiimbe sana isije nikachelewesha wengine tukakosa kusapoti vipaji vinavyokuja. DJ naomba tukate muziki. Asante.
Weka mkono juu kama unamsapoti wewe. Twende kushoto, kulia, kushoto, kulia, kushoto, kulia. Huyu anaitwa Busilo. Piga kelele! Umeokota, nimeona. Mama mshushe, tutakuja kugawana hela. Hamna kazi ya bure. Mimi niwaite hao, wewe ndio uje uokote. Jamani, nadhani mmeona kipaji ni kikubwa sana. Yeah, kipaji ni kikubwa sana na we are so happy. Tunataka tuende haraka haraka kwa sababu bado tunao wachekeshaji wengi sana hapa nyuma. Bado hatujawaona wana wenyewe wakija hapa. So, kwa haraka haraka piga makofi kwa Ndudu.
Ngoja kwanza. Nimeona kuimba ndo kunalipa. Na unajifanya bingwa wa kupenda. Dance kidogo. Tuko sawa? Na unajifanya bingwa wa kupenda. Vibe sasa, au hamna mabingwa humu? Haya, tunaenda sasa. Fanyeni mimi ndo Aslay. Na unajifanya bingwa wa kupenda. Kumbe bingwa wa kutenda kuliko kupenda. Tena una sifa ya kuokota kama defender. Umeua wengi ila kwangu umedunda. Na tena sitaki nizikwe na kilo 2 kwenye mfuko. Mama, sitaki familia inune kwa sababu yako. Tena ananitegemea mama. Nikifa atalia sana. Kuku wa kizungu chinja na tabu. Kuku wa kizungu chinja na tabu. Asante. Mnasikiaga suti bega, mmeiona suti shingo? Hii ndo suti shingo sasa. Tupo weekend, kama unaamini upo kwenye weekend piga kelele. Haya, weekend hela. Unafurahia weekend, umeingia kwenye show janunua hata kinywaji.
Bana. Linex alinipokea Dar es Salaam kwa mara ya pili.
Nilikuja Dar, maisha yakanishinda. Ila kitu pekee nilichojifunza mara ya kwanza ni kwamba Dar es Salaam kula ni rahisi, lakini kulala ndio shida. Kula unaweza kutoka chips za huyu, chips za huyu, chips za huyu, shishi. Unalala wapi? Kwa hiyo Linex mara ya pili nilivyorudi akanambia, mwanangu, sio na shaka, ipo sehemu fresh na kila kitu. Nilikutana naye Mwenge, kila kitu kiko fresh na kila kitu. Wewe wenzetu pale utaweka mbavu kwa muda kadhaa, wakati unajitafuta, and then baada ya hapo utaendelea na maisha yako. Nikasema mwanangu kumbe kashajipata Dar es Salaam. Nilipofika pale kumbe sio kwake. Tumeenda kujirundika kwa watu. Lakini ni upendo, eh? Eti ni upendo. Mtu ameona mwanangu bora tujirundike hapa hapa. Au sio bana? So tukaenda kwa mshikaji mmoja anaitwa Mudi, msafi sana. Sasa yeye Mudi ni msafi sana, akakutana mimi na Linex ni wachafu mno. Kuna muda alikuwa anawaza mfukuze nani, Linex wa zamani au mimi mpya? Ikabidi nijiamue. Kuna siku moja tu, yani ilibidi nijiamue mwenyewe, nikasema kiongozi, umenisaidia vya kutosha, niache nikaendelee na maisha yangu ya kuzurura. Nikaenda nakaa kwenye guest gate za hapa Sinza. Nikaa siku tatu, baada ya wiki unawaachia nguo. Unaijua hiyo? Narudi sasa hivi. Unaenda kutafuta hela ili uje uwalipe. Ukipata hela ili uje uwalipe, unakuta wale madogo wale wanakaa wafanyakazi wa reception wamevaa nguo zako. Bro, tulijua urudi. So ni maisha, na namshukuru sana mwanangu ananisupport, amekuja hapa kunisupport, we are so happy. Na hii ni show ya uchekeshaji. Naomba mniruhusu kwa mara ya kwanza nimlete hapa mchekeshaji wa kwanza. Kabla sijalifanya hilo, natoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kampuni ya Coditech. Coditech kazi yao kubwa ni kuuza vifaa vya ndani, lakini na vifaa vya kielektroniki. Tunajua mnataka pressure cooker, mnataka nini, subwoofer, mnataka mafriji na kila kitu. So show iliyopita Coditech waliahidi hapa kwamba watampa zawadi msanii mmoja ambaye haoni, maskini ya Mungu, ni kipofu lakini anaimba sana. Naomba huyo msanii awe tayari. Baada ya mchekeshaji wa kwanza, Coditech watamkabidhi zawadi zake. Walisema watampa friji pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya kupikia yeye na mke wake. So Coditech ni moja kati ya wadhamini ambao wamenishika mkono, na this time wana punguzo la bidhaa zao kwa sababu ya sikukuu. Ukitaka kifaa ambacho kitadumu jikoni kwako, kifaa ambacho